Kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi anakuja hapa muda huu, huyu hapa ambaye unamuona akiwa anaondoka sasa hapa uwanja wa airport kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine, na sisi tunataka tuzungumze naye hapa mawili
Coach, how was the journey?
Thank you very much.
matatu kuhusiana na namna ambavyo
Very happy. I'm a little bit tired. Sorry, because but I'm happy to be in Tanzania. I'm very happy to be in Yanga. Good. Huh? Thank you.
Coach, the first time you reach here in Tanzania, what did
No, I was before I play when I was in ASEC d'Abidjan. I think I played two times here in Tanzania, but for living is first time, yes, of course.
So what did the Yanga fans expect from you?
I don't know. You must ask the fans, not to me. But I hope we can give a good kind of football, play nice football, and of course win trophies. Is for young guys that, no? But okay.
Okay. Mbali.
Cheers. Bye bye.
Yes. Alfajiri na mapema mashabiki wa Young Africans wamekata usingizi kusubiri ni ujio gani huo, na tumemshuhudia kocha mpya Ally Kamwe.
Usingizi.
Bila shaka mnadhani mmeikata kiu ya mashabiki ambao wamekata usingizi wao kushuhudia huyo mwamba ambaye amewasili.
Kutua kwa Gamondi ndio mwanzo wa shughuli zote za kiufundi kuelekea msimu unaofuatia. Kutua kwa Gamondi maana yake kuna kwenda kujibu sasa kuhusu technical staff yetu yote tutakwenda kuitangaza, lakini pia sasa tutakuwa ni wakati mzuri wa sisi pia kuanza kutangaza vyuma tulivyovisajili. Tuliwaambia tunakwenda kwa mpangilio mmoja badala ya lingine. Leo kocha ametua, na kocha akitua maana yake ndo kick off ya mambo yote ya kiufundi Young Africans kuelekea msimu unaofuatia. Naamini mashabiki wanachama Young Africans wameenjoy kumuona kocha wao siku huu ametua, ametoka mbali, alikuwa Spain, Spain amekwenda mpaka Istanbul, Istanbul ameunganisha ndege kuja mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefurahi kumuona kocha wetu amekuja, na ndio kick off sasa nimewaambia ya mambo ya ufundi kwenye klabu yetu.
Yes, kocha tumemuona mwenyewe, tutarajie kwamba benchi linalofuata la ufundi litakuwa linaundwa na wale ambao wanawahitaji yeye au Young Africans imemaliza jambo hilo?
Ndio maana nimewambia kuja wa kocha leo maana yake ndio funguo inayofungua majibu yote ya maswali ya benchi la ufundi. Kila kitu kitakuja kuwa wazi sasa. Kwa hiyo sasa hivi kocha amefika, anaelekea kupumzika. Kesho, kesho kutwa inshallah tutaanza kujibu maswali ya benchi la ufundi lote, kwa sababu mkuu wa benchi la ufundi amefika. Lingekuwa ni jambo la kukosa weledi tuanze kujadili wasaidizi wake kabla mkuu wa benchi la ufundi hajafika. Chuma kimekuja hicho hapo. Umeona kocha yuko sharp, yuko na nguvu zake, yuko na energy ya kutosha. Yuko vizuri, umeona eh? Kocha yuko vizuri kweli kweli. Kwa naamini wana Young Africans hii ndio pesa ambayo tutaondoka nayo kwenye msimu unaofuatia inshallah.
Ali, pasina shaka amepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Gamondi. Kwa uchache, nini ambacho kichwani anakiwaza akifikiria Young Africans imepata mafanikio makubwa kwa misimu miwili nyuma iliyopita?
Yes, mwalimu anajua taski kubwa ambayo iko mbele yake, anajua Young Africans imetoka kuchukua treble msimu uliopita. Kwa hiyo anajua taski kubwa kufanya. Kwa hiyo anachukua hiyo task, ndio maana alikubali hiyo kazi, na huu ni mwalimu mkubwa, atakwenda kuipambania na klabu itaendelea kupata mafanikio. Naomba sana mniruhusu kwa sababu naendelea kufanya hapa namchelewesha mzee. Mniruhusu, si ndio?
Okay.
Asante.
E bwana, ni alfajiri mapema kabisa ambapo tumekuja hapa airport kwa ajili ya kushuhudia kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi ambaye alikuwa anatua hapa uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Ikumbuke Gamondi alitambulishwa wiki moja iliyopita na Young Africans, alikuwa bado hajatua kwenye ardhi ya Tanzania. Leo asubuhi hii alfajiri majira ya saa 11 ametua hapa Terminal 3 uwanja wa Julius Kambarage Nyerere na tayari ameshaondoka na viongozi wa Young Africans. Afisa habari Ally Kamwe alikuwepo, Priva Abiudi Shayo alikuwepo pia. Sisi GNT tulikuwepo hapa kuhakikisha tunakusogezea update zote. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Endelea kuifuatilia GNT TV.